I know some of you here, that we have the ones who are in grade 10, we have the ones who are in form 3 and others who are in form 4. Mbona wale ambao walimaliza class 8, hizo enzi za classes, ulikuja secondary because there is something that you wanted to become. Those who were in grade 9, you proceeded and they came to grade 10 in this school because at the end of 3 years, there is something that you want to become in the future. You want to do something so that you can maybe join a good university because you are working on something. Praise the name of the Lord. Someone ambaye hakuwa na vision yoyote aliacha shule, yeye hakuendelea kusoma. But because there is something you are working on, that is why you are here. And that is what I'm calling vision. Bwana asifiwe sana. So, people who don't have vision, they perish. Why do they perish? Because they have nothing to work on. Kile kinasumbuanga mtu ni ndoto yake. Kama una ndoto, huwezi sumbuka. Kama una ndoto, kama ukiwa mwanafunzi, walimu ndio utasumbua. Kwa sababu gani? Wanakaa wakikukumbusha, so and so, go to class, so and so, stop making noise, so and so, stop doing this, because you don't know why you are here. But someone who has a vision hahitaji kukumbushwa ya kwamba anafaa kuwa darasani akisoma. Somebody who has a vision, hata yeye hahitaji kukumbushwa anyamaze, kwa sababu anajua anafaa anyamaze ndio akuwe na muda wa kujisomea, ndio akuwe kile ambacho alikuwa anatamani kuwa. Bwana asifiwe Kithare. Praise the name of Jesus. Am I talking to somebody who has a vision? Yes. Am I talking to future doctors? Yes. Am I talking to future teachers? Yes. Tumebarikiwa siku hizi kuna walimu. During our time hakuna mwenye alikuwa anataka kuwa mwalimu. Sisi wote, like me, I was a pilot until I became a teacher. Nilikuwa naona kuwa mwalimu ikiwa kitu ingine funny sana, but nowadays we are blessed, we have teachers in our midst. Tuko na watu ambao wanatamani kuwa walimu. I hope I'm talking to future engineers. I hope I'm talking to future gynecologists, those specialists, eh? Wale ambao si wa kuonea hapa. Hakuna kitu kingine huwa kinafurahisha mwalimu. For example, hata ukienda mahali ukute mwanafunzi wako ambaye asha prosper already, you feel so good, you feel that you did something. But when you meet your student on the street, you feel so bad because that is not what you wanted to see in the future. So every visionary person has a discipline. Kwa sababu bila discipline, hiyo vision haiwezi come through. Lazima ukuwe disciplined. Kukuwa disciplined namna gani? For example, if you want to become a teacher, you can't sleep all your 4 or 3 years, then you want to become a teacher in the future. If you want to become a doctor, you can't sleep all through, and at the end of 4, 3 years, you want to become a doctor. It cannot happen. You have to develop a discipline ambayo itakusaidia ili ile ndoto i come through in your life. Bwana asifiwe. Don't mind, I'm coming, I'm coming. So I want to look at the characteristics of a visionary person. Utaona mtu namna gani ujue huyu ni mtu ako na vision? One characteristic of a visionary person is that he or she is focused. That person is focused. Someone who is focused, kama anatembea hivi, mtu ako focused. Yeye ako focused kutembea kwa hii lane, then mtu mwingine akuja anataka aende hivi. Kama ako focused, hatakubali, ataendelea kwa sababu ako focused. People who are focused ni watu ambao they have a way of dealing with the hindrances na zile challenges zote zinakuja ili kuwawinda wasiendelee kuhakikisha vision yao imetimia.
We have one problem. Tuko na vision, lakini saa ingine tunakosa focus. Kama uko na vision, expect challenges, kwa sababu pia dreams huwa zinapigwa. Bwana asifiwe. Hata ukiwa na dream kubwa aje, pia inaweza pigwa na vitu mbalimbali. So you should be focused so that when the challenges come, you will be able to deal with them. For example, here you might be having different challenges as learners. Challenges za wanafunzi ni nyingi sana. Challenge moja hata inaweza kuwa ni school fees. Challenge ingine inaweza kuwa hata ni kule nyumbani. You have a problem at home. Maybe the parents are divorced. They are not together. Maybe they are not in good terms. They are not supporting your vision. Those are some of the challenges that might come your way as you try to pursue your dream. But one thing that you should not forget, don't forget to be focused. Bwana asifiwe. Remain focused even in the midst of your challenges. Remain focused. I charge you in the name of Jesus to remain focused even in the midst of challenges. Challenges are real. Personally, as a student, I went through many challenges. Unajua shida watu wakikuona umeng'ara huwa wanafikiria ulizaliwa hivyo kutoka mbinguni ukashuka hivyo. They don't know you have a past. They don't know you have a history yenye unaweza pea watu walie. During my 4 years in secondary school, I went through challenges. Challenges nzito ambazo mtu anaweza pitia kama saa hii this generation ikipitia hizo challenges, wengi hawavumilii, wanaacha wanaenda. Lakini we usikue hivyo, sawa? First of all, be aware that challenges may come. So that when they come, ukuwa already unajua zinaweza kuja ukumbane nazo. Sawa sawa? I went through challenges. And if I happened to surrender, I couldn't be where I am today. Only that I remained focused even in the midst of challenges. I remember sometimes we would be sent home because I was in a boarding school. Na tukituma nyumbani, sina hata transport ya kwenda nyumbani. Ninaenda kwa choo, ninapiga magoti huko, ninalilia Mungu. Na ujue kwetu kulikuwa mbali na shule, so singesema ni kufuti. Ninaenda kwa choo, kwa sababu si ati kuna power house yenye utaenda kupiga magoti uombe. Ninaenda napiga magoti, ninaomba, ninaomba. Yaani nikitoka choo ndio nakumbuka, nakutana walimu wa Kiswahili, mnisamee kama itangu choo. There is a better term that should be used. Eh? Msala, si ndio? Loo. Ah, chana na loo. So nikienda huko, nikitoka kuomba ndio nakutana na deputy. Deputy ananiambia wewe enda darasani. Na nilikuwa nimetumwa, tulikuwa tumesoma hapo assembly. Ninaambiwa niende darasani. Sometimes tukiwa tunafungua shule, it was hard to get shopping. Na ujue ukiwa boarding school lazima ufanyiwe shopping. Especially a girl, unafaa ushughulikiwe vizuri. Ukuwe na soap, ukuwe na tissue, ukuwe na nini, all those things. But I remember most of the times nikiwa narudi nilikuwa napewa 100. Yes. Nyinyi mnashtuka hivyo juu siku hizi 100 hata haiwezi nunua sabuni. Wakati wangu hiyo 100 ilikuwa inaweza kununua sabuni. Sabuni ilikuwa ya 60 bob ya Tiger. Na pia ninanunua tishu mbili na shopping yangu inatosha. Yes. Na ninarudi shule. Mafuta achana na hiyo. Mafuta ni kununua kale ka Arimis ka 20 bob. Ako kanatosha the whole term. Yes. Hata sikumbuki nilipaka mafuta mara ngapi, sikumbuki. Wakati mwingine ni kama nilikuwa napaka hata kasabuni. Na nikasoma. That is how I managed. Nilisoma tu hivyo tu kwa neema tu ya Mungu. Sabuni ikiisha, nataka mnisikize because challenges are real. Wewe si wa kwanza kupata hiyo challenge yako.
Sabuni yangu ikiisha, nilikuwa nimeokoka, singeiba sabuni ya mtu. Wanasema uongo. Hebu nisikizeni, kuna kuokoka ya ukweli na kuokoka ya mdomo. Kwa hivyo mimi nilikuwa nimeokoka ya ukweli na nilikuwa nimekombolewa. Do you know why these learners are saying it's a lie?
Nowadays, Christians are thieves.
Yes. You are a Christian at the same time you are a thief. So we usikue hivyo. Mimi kwa sababu nilikuwa nimeokoka seriously na sikuwa nataka kufurahisha shetani in any way. Sikuwa ready kuiba sabuni ya mtu. So yangu ikiisha, nilikuwa ninangojea. Kuna wale watoto wa masonko wenye wao wakioshaosha nguo hivi kasabuni kakibaki hawasumbuani nako, wanatupa. So during weekends I would collect those small soaps. Nina collect tunakuwa twingi. Ninaweka kwa karatasi. That is how I survived. Student, unajua mnafaa kuwa mnalia. Ninaona mkicheka, mi nashangaa mnacheka nini? Thank you. Thank you for that. Nishapoa, lakini nilipoa kitambo, Mungu alinitoa huko. I'm just telling you about what happened. So that is how I survived. Nilisurvive hivyo na kuna mambo mengine sasa sitawaambia. Hiyo nitawaambia siku ingine. Let us continue. So that is what happened. And all those challenges hazikufanya vision yangu ikuwe diverted. Bwana asifiwe. You know we face challenges na tuna hiyo challenge ikikuja inapotea na our dreams. I am encouraging you today that you should not let any challenge do away with your dream. Sawa sawa. Unaweza kuwa na ndoto kubwa sana, lakini hata unaangalia hata kule umetoka unajiuliza, such a big dream, will it be accomplished in this environment? I am telling you, if you have God, if only you are focused, if only you play your part and let God do his own part, nothing can stop your vision in the name of Jesus. Many people or many students that are dropping out of school today, some are dropping because of mere challenges. Some are dropping out of school because walienda nyumbani hawakupata supper. Sasa wanasema siwezi enda shule asubuhi nikiwa na njaa. They count, wanahesabu tu problems ambazo ni problems, but you should have a way of managing those challenges ndio zisifanye ndoto yako ikose kukua true. Bwana asifiwe. Let me go to number 2. That is a characteristic of a visionary person. Number 2, he or she has principles that guide and help him or her to make the dream realistic. He or she has principles that guide and help him or her to make the dream realistic. Any visionary person lazima akuwe na principles zake, because those principles ndizo huwa zinasaidia mtu so that you can make your dream realistic. What are principles? Principles ni misimamo, unakuwa na misimamo yako. For example, you can decide and say that as a girl, I will not do this. As a boy, I will not do this. Unakuwa na your own principles, because without your principles, you cannot make any dream realistic, and you cannot follow another person's principles. You have to follow your own principles ambazo umeandika wewe mwenyewe. Umesema lazima nitakaa hivi na hivi.
so that your dream can come true. If you don't have principles, you are a person who is just like that. A person who cannot work upon his or her own vision. So let us have principles. Kwa sababu principles zetu ndizo zitatusaidia so that our visions can come true. You can also decide to set your own standards. Unakuwa na standard zako wewe mwenyewe ili ujue kuzifuatilia. Kwa sababu ya muda itabidi nikimbia. I want to look at the hindrances to our visions. Hindrances or what hinders people from making their visions real. Nini inaweza kufanya uko na vision sawa, lakini nini inaweza fanya hiyo vision yako isikue real? Si ati hata watu wengi wanakujanga shule hawana vision. Wengi huwa wanakuja wakiwa nayo, but when they leave the school wanatoka hivyo tu, they go to suffer alone because maybe hawakujua vile wanafaa kuchunga vision yao. So we have some of the hindrances. There are some of the hindrances, serious things that hinders our visions. Number one, ile mbaya kabisa inaitwa peer influence. Peer influence hiyo kwa wanafunzi imejaa. Peer influence ndio imeharibu visions za wanafunzi wengi. I have preached in several schools, na unapata kama ni msichana unaongea na yeye unasikia huyu ako na very bright future, but the influence from peers imeharibu maisha yake kabisa. Ukikuja hapa, when you came through that gate, when you reported, you reported alone, si ndio? Ama kunaye aliletwa hapa na rafiki? Nyinyi wote mliletwa na wazazi wenu, uliandamana wewe na mzazi. You reported here alone. And when you will leave, you will leave alone. Hakuna mwenye atalive na mwingine. Utaondoka peke yako na utaenda nyumbani kwenu, hautaenda kwa neighbor. Kama mtapatana nao wengine, maybe you will meet on the way, on the street, ama kwa shughuli mbalimbali. So one of the hindrances of our visions, peer influence. Wewe unakuja uko na vision kali kali, unasema this time I have to work very hard, this time I have to do this and this, lakini unakuja unashikana na company ya watu ambao hawana vision kabisa, wale ambao wanasema mimi nipate chenye nitapata. Wewe ukisikia mtu anasema apate chenye atapata, tafadhali avoid that person like plague, because your vision is likely to be hindered. Mtu anakaa kama wenye anatembea nao. Tuko pamoja? Ukitembea na wezi, we unaonekana ukiwa nani? Mwizi. Ukitembea na watu wazuri, unaonekana ukiwa mtu mzuri. Hata saa hii ukienda ubadilishe nguo, uvae civilian, utembee na hawa walimu, utakuwa mistaken kuwa mwalimu. Watu watafikiria wewe ni mwalimu because people are defined by the company they keep. The company that you keep ndio itakusaidia wewe mwenyewe kuleta dream yako ikuwe realistic ama ikufe kabisa. Kuna wengine wakiwa kama saa hii kuna kitu inasumbua wanafunzi sana. For example, ukuje sasa uripoti grade 10, uende uketi na mtu fulani hapo, waanze kuongea waseme sijui my boyfriend, my girlfriend, sijui nini, alafu wewe uambie mimi haki sina, wote watafanya hivi, wakuulize wewe unakaa dunia gani, wakushangae. Na wewe kama si mtu ako focused, hata wewe ukumbuke vyenye walikushangaa, uende ukatafuta nani wako. Sasa umeenda kutafuta kwa nini? Juu wale wamekwambia wako naye. Because when others are sharing, especially after now the holiday, during the opening day, watu wanakuja na mastori, hawa wako na zao, how I spent my holiday with my, eh? The other one, how I spent, pale nilipelekwa, pale vile nilifanyiwa, alafu unauliza kumbe ni mimi tu sifanyiwi. Kwa hivyo wacha hata mimi niende nikatafuta wa kufanya nini, wa kunifanyia. Let me warn you, peer influence inaweza kula vision yako completely. If you have to be influenced, Kuwa influenced positively. Are we together? Yes. The Bible says in the book of Numbers 24:14 that Caleb had a different spirit. A different spirit is a unique spirit. Wengine wanafikiria kuwa na boyfriend na girlfriend, wewe ukiwa hivyo ndio uko sasa, wewe ndio sasa unaonyesha unajielewa. Lakini ukiwa na different spirit, you will understand the seasons and know that this is not the season to have a girlfriend or a boyfriend. Everything has got seasons. And I want to tell you, time wasted will never be recovered. I personally believe that you cannot keep a boyfriend or a girlfriend and perform well in your studies. Hiyo ninajua kabisa, you cannot. You can't afford to be told. Mkiachana pale kwa geti ati mmoja anapanda hivi mwingine anashuka hivi, unaambiwa I love you, see you tomorrow, see you, sijui nini. Alafu uende usome. Hiyo hiyo evening hauta concentrate. Utashika kitabu hivi, ukishika unakumbuka I love you. I love you, see you tomorrow. Ukishika mathematics, I love you, see you tomorrow. Ukishika hii ingine, I love you, see you tomorrow. Hiyo ndio inakaa ikiring in your mind. So you should be very careful. Young generation. We said we are raising giant, isn't it? Yes. If giant have to rise, lazima kukuwe na discipline. Look at your teachers, they look wonderful. If they were never disciplined during their secondary school time, hawangefika hapa wako. Wakisimama hapa wote watawaambia. And if you don't become serious at this level, ukienda huko juu university, university ni ngumu sana kuokoka. Kama kuna wale wameokoka wakiwa huko maybe 1% kama kunayo. Wengi ni wale wanaenda huko wakiwa wameokoka, kiroho ikiwa juu sana, but they backslide immediately because of the environment. In this place, mumebarikiwa, mnapata wakati wa kuomba, wakati wa kushauriwa kupitia neno la Bwana. Take this moment seriously to shape your life. And if you will not mind listening to me, because the problem that we have today, people are ignorant. Unakuja unawahubiria, unawahubiria, wanasema we endelea kuhubiri tu. Endelea kuhubiri. I have my own life. Endelea kuhubiri. Mtu hata kuambia hivyo openly. But after preaching, ile tabia utaona ndio itakwambia hakuwa anasikiza. Lakini ukweli ni kwamba peer pressure ni kitu mbaya sana. Na kama huwa mnasikiza, sidhani kuna mwalimu amewahi kuambia kuwa na boyfriend. Na hakuna mwalimu amewahi kuambia kuwa na girlfriend. Huwa tunawachukia. Hatutaki muolewe na muoe. We want you to marry and also get married. But when time comes, ndio uoe the right person. Ndio ukuwe na maisha mazuri. Ndio ukuwe vile ambavyo Mungu alikusudia uwe. Kwa hivyo shida ya wengi, people came here wakiwa na dreams kali kali, walikuja wakiwa na dreams kubwa kubwa, but the moment they got a friend wa opposite sex, eti anaitwa hivi hivi hivi, that is when their dreams became shattered, na ndoto yake ikapotelea kwa huyo kabisa. Ndio sasa watu wanatembea wakiwa wanasema, sometimes I get frustrated wakati ninaona msichana wa 16 ama 15 years anasema ako heartbroken. Najiuliza, Mungu, huyu ako heartbroken at this level, you are heartbroken. You know, maybe ukivunjika mguu ama ukivunjika mkono, utaenda uwekwe plaster, si ndio? Na mkono upone na ukue normal, si ndio? What about when your heart is broken? Eh? Si unaona utaishi maisha mbaya tu.
Yangu ilikuwa gani? What was my point? Peer influence, that it is one of the hindrances to our visions. Are we together? The last point, social media influence. Social media influence. That is another hindrance to our visions. When I talk about social media influence, I am talking about those people who have got phones, smartphones. Wengine wakitoka shule, si shule ya Kithare, wakitoka hizo shule zingine, those who are in day schools, wanatokanga wakiuliza ile simu yangu iko wapi. Najua siku hizi hata wazazi pia hawatusaidii, wanawanunulia simu tu. You go, ukienda unafungua hiyo simu. Ukiingia kwa hiyo simu, ni saa ngapi utakaa kwa simu, ni saa ngapi utasoma? Na kesho tena unafaa ukue hapa. So hata ukiwa na vision ya aina gani, then ukue influenced, ukue wewe sasa umekuwa addicted. You cannot survive without a phone. Uende kama saa hii sasa utumie 2 hours ama hata 1 hour kwa simu. That is a total wastage of time. Kwa sababu hiyo simu si eti unaenda kusoma English ama mathematics huko ama biology. Ni vitu zingine unaenda. Na hiyo social media ndio imefanya hata vijana wengi waingie kwa immorality, wengine waingie kwa ile tunaita LGBTQ, wengine waingie kwa Illuminati, wengine waingie kwa devil worship. All those things, ile inasaidia sana kuingia huko ni simu. Kama lazima utumie, use your phone well. One of the things that helped us so much during our time, hatukuwa tuna interact na simu. Thank you. So I just want to end. You are very funny. Okay, time is not with us. I just want to conclude by saying that you should be very careful. Be very careful if your vision has to come true. Mkuwe very careful. Na zaidi ya yote, muogope Mungu. Mimi ningewaomba tu muokoke. Si muokoke tu. Si uokoke tu. Okoka. Okoka. By now you might think you are very okay. You might think that your things are so good. Hata saa hii unaweza niona hapa nahubiri, you are just making a joke. Time is coming. A time is coming. Utatafuta muda wa kuhubiriwa ukose. Utatafuta muda wa kuketi hivi ukose. The Bible is very clear that a time is coming. You don't know that time. Hata saa hii, hata ukiona mwenzako akicheka, be very careful. There are times to laugh, there are times to take serious. Especially in the presence of God. Nyinyi si watoto wadogo, nyinyi ni watu wakubwa. In the presence of God, you should be very serious in the presence of God. Some of us have sacrificed. Kuna mambo tungekuwa tunafanya, but we have sacrificed to be here. Ndio tukusaidie kujua vile kesho iko. Ndio tukusaidie kujua vile maisha iko. But some of you, it's so unfortunate. You are just taking fun of it. Mimi nakuanga na pain. Nakuanga na pain ya mambo ya Mungu. Niwaambie ukweli. Niko na pain ya mambo ya Mungu. Sipendi kuona mtu akicheza mbele ya Mungu mimi. Sipendi kuona. Patron, you will forgive me for that. Things of God are very serious things. Things of God are very Serious things. Wewe unacheka hapo, unafikiria shetani anacheka. Shetani anataka akumalize. Shetani anataka utumie huo wakati vibaya akumalize. Shetani anataka huo wakati ambao neno la Mungu linahubiriwa, you just make a joke during that time. Ndio neno la Mungu ambalo Mungu alikuwa anataka ushike lipotee hivyo, na wewe uende ukicheka. Let me tell you, I am experienced. I have more years than you have. Your teachers have more years than you have. But we are here to help you. We are here to help you know how God can shape your life even when future or even when your present life dictates otherwise. Bwana asifiwe. Mimi haki niwaambie mambo ya Mungu sichezangi nayo. I don't joke. Hata those who know me, if you make a joke during a sermon, karibu niendee kiboko. Si hata Yesu alichapana kwa Biblia wakati watu wali misuse the temple of God. Here we have form fours, people who are going to be citizens. Munaenda kuchukua ID. We have form threes, we have grade tens. Those are people, many of you are above 15 years. You are not kids. You are big people. You should differentiate times. If you can't make noise when the teacher is in class teaching you mathematics, let me tell you, kwa sababu sijui nitakuja hapa lini siku ingine, wacha niwaambie wanafunzi wa Kithare, mambo ya Mungu si mambo ya kuchezea. Tafadhali, hata wakati mhubiri mwingine atakuja, usichezee mambo ya Mungu. Kama utakuja kucheza kudisturb wengine, heri hata uende ujifiche kwa choo, omba hata mwalimu ruhusa uende nyumbani, give others time. Those who want to listen to the word of God wasikize neno la Mungu. Na kwa sababu ya hiyo, let me tell you now, you are good people, si ndio? Nyinyi ni watu wazuri. Mi sauti yangu iko sawa hata bila mic. Nyinyi ni watu wazuri. I know this man of God here amejitolea sana kwa sababu yenu, si mnakuanga na yeye kwa CU, but the picture that many of you saw there outside, it is not a good picture. Niwaambie ukweli, it is not a good picture kabisa, si picha nzuri. Hata saa hii tukimaliza kuhubiri hapa, kuna wengine wakitokea kwa ile gate, ile matusi wanatusi, si matusi, yani si kawaida. They just insult, they abuse, they tell all kinds of names. Tafadhali wanafunzi, tuokoke, tuokokeni tu, tusichukue majira ya Mungu jokingly, eti neno la Mungu linakuja tu unachukulia mhubiri hivyo. Mhubiri atahubiri aende na Mungu atambariki.